Kwa majina naitwa Samuel Mwashiuya, katibu siasa na uenezi kata ya Mahenje. Leo hii tarehe ya 24 ya mwezi huu wa 11 2023, hapa kijijini Ivugura tulikuwa na tukio moja kubwa la kihistoria, tukio la mapokezi ya mgeni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amefika kwa ajili ya kuzindua mradi wa umeme REA. Kwanza nianze kwa kumshukuru na kuipongeza serikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu kwa namna ambavyo anaweza kutekeleza ilani kama ilivyo na ahadi na sera za chama kama ilivyo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kuna mengi ambayo yamefanyika katika kata hii, lakini pia ndani ya kijiji hiki. Kijiji hiki tangu kimeanzishwa kilikuwa hakina barabara ambayo inapitika kwa uzuri katika msimu wote, lakini ndani ya mwezi huu tumeweza kupokea mradi wa barabara na barabara imelimwa kuanzia barabara kuu hadi kijiji cha pili, kijiji cha Ichesa, kupitia kwenye hichi kijiji cha Ivugura. Lakini pia kulikuwepo na madarasa ambayo hayakuwa na hadhi. Ndani ya miaka hii miwili mitatu ya Samia Hassan Suluhu, shule ya msingi Ivugura inapendeza. Madarasa yako vizuri, yanapendeza, yako vizuri sana. Lakini pia kuna hii zahanati. Alivyoingia Samia Hassan Suluhu, zahanati hii imeenda kukamilika, na leo pia tunashukuru katika ujio wa Waziri Mkuu ameweza kutoa mchango wake na yeye pia shilingi milioni 1 kwa ajili ya kukamilisha maeneo yaliyosalia kwenye hii zahanati. Ni jambo ambalo ni laheri na la baraka kwetu sana. Lakini pia pamoja na barabara, pamoja na zahanati kwenye kijiji hiki, pamoja na shule kuboreshwa, shule ya msingi, lakini pia leo tukio kubwa ambalo limekusanya watu wengi na pelekea Waziri Mkuu kufika mahali hapa ni uzinduzi wa umeme. Ilikuwa ni historia na ni wazo ambalo halikuweza kufikirika, lakini leo hii katika ahadi ya Mwalimu, katika ahadi yake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha umeme wa REA unaenda vijiji vyote katika mikoa yote nchini Tanzania, Ivugura imeweza kubahatika kuwa ni miongoni mwa vijiji ambavyo haraka sana imeweza kupata mradi huu wa umeme, na leo umeme umeweza kuzinduliwa.